Hongereni sana kwa kupata kitu. Tumeanza na igizo, najua kuna vitu uimbaji, najua kuna vitu umevipata pale. Nisaidie kufungua kitabu cha Zaburi sura ya 121 kuanzia mstari wa kwanza. 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mwingine nisaidie kufungua kitabu cha Zaburi iliyo hiyo sura ya 60 mstari wa 12b ambao ndio tunao A 60 12a sio B, samahani. Atakayokuwa amepata, lakini mwingine atanisaidia kufungua Yeremia 17 mstari wa 7. Yeremia 17 mstari wa 7. Kabla hatujaendelea, naomba niombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni mwema na ni mwaminifu kila wakati na kila saa. Umeendelea kutuhudumia na sasa Bwana bado tunaendelea kujiweka chini ya mikono yako ili tuendelee kupokea kutoka kwako kupitia neno lako. Mwaminifu wa haki, niko mbele zako, ninashuka e Bwana, sina neno ila wewe unalo neno. Jemedali ukakitumia kinywa changu kwa ajili ya kufikisha lile kusudio lako kwa watu wako kupitia neno lako takatifu e Bwana. Na kwa sababu unatuwazia mawazo yaliyo mema, ninajua lipo kusudio tena kwa ajili ya wababa, wa mama, wa kaka, wa dada, watoto wa kike kwa wa kiume, kupitia neno lako e Mungu aliye hai. Jidhihirishe tena sawasawa na upendo wako. Ni katika jina la Yesu tunajiachilia mikononi mwako tukiomba na kushukuru. Amen. Aliyepata kitabu cha Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Atakayekuwa amepata naomba nisaidie kusoma Zaburi.
Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Mungu wa mbinguni akubariki. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Jibu anapata mstari wa pili, amesema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Anaendelea kusema maneno mazuri pale. Yeye aliona hakuna msaada mahali pengine popote, wala hakuna msaada kwa mwingine yoyote ila kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo kilichomsaidia Daudi kuona msaada ni baada ya kutambua kwamba yupo Bwana, yeye ndiye msaada wake. Kwa hiyo msaada wake alijua hakuna mahali pengine ila ni kwa Bwana peke yake. Huyo ni Daudi. Nisaidie tena kusoma Yeremia 17 mstari wa 7. Karibu atakayekuwa amepata Yeremia 17:7.
17:7 inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Amebarikiwa yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tegemeo au tumaini lake. Nisaidie kumalizia Zaburi 60:12a. Haya ni maandiko yetu ambayo tutakuwa tunayasimamia. Zaburi 60:12a, andiko letu siezi mmoja, nisaidie kusoma hata bila kusoma hata kwenye Biblia. Siezi mmoja tumeyaimbaimba sana. Zaburi 60:12a. Siezi mmoja nisaidie. Karibu.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Amen. Mpaka tukasema ndio kauli mbiu yetu kwamba kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Lakini mwisho baadaye tutamalizia kitabu cha Danieli sura ya 3, samahani, mstari wa kwanza hadi wa 30. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30. Ukisoma haya maandiko yote unaona Yaani asilimia kubwa ni watu ambao hawakuona msaada, tumaini wala tegemeo jingine ila kwa Bwana peke yake. Tunaona Daudi anasema atainua macho yake atazame juu. Msaada hakuona mahali pengine ila ni kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Amesema asiuache mguu wake usogezwe, asiuache mguu wako usogezwe. Tunaenda kujifunza kwa habari ya kutegemea msaada wa Mungu, kutegemea msaada, kutegemea msaada wa Mungu. Kumbe bila kutegemea unaweza usiupate huo msaada. Ndio maana nimesema kutegemea msaada wa Mungu. Usipoutegemea huo msaada unaweza usihitajike kwako, kwa sababu inawezekana una kitu kingine mbadala. Haleluya. Tumeanza mwanzo kwenye igizo, tumeona hawa watu waliotegemea kwenye kazi zao. Anauliza, maana yeye tegemeo lake anategemea kazi yake ndiyo msaada wake. Sasa kwa sababu ametegemea msaada, anaiona ile kazi, haoni ukuu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tegemeo lake lipo kwenye kazi. Inawezekana wewe na mimi tegemeo lako au tegemeo langu lipo kwenye vitu ulivyo navyo. Kuna wakati tumeshindwa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu, kwenye utumishi wetu, kwenye huduma, kwenye kanisa. Kwa nini? Kwa sababu tumeangalia, yani tumaini letu tumeliweka kwenye vitu vinavyoonekana kwa macho ambavyo vina ukomo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaendelea kujifunza, endelea kuangalia wewe tegemeo lako ni nini ambacho hicho unakitazama kinakufanikishia mambo yako. Je, ni kazi yako? Kazi yako inaisha. Ni biashara yako? Biashara yako itafilisika. Tumeona huyu anasema kwa kufanya kazi ya kublashi viatu, kazi yako ina ukomo, lakini yupo mmoja tu, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye akitazamwa anaweza kufanya mambo makubwa ambayo akili zetu zimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tegemeo lako ni nini? Tegemeo lako wewe ni nini? Tuone maana ya kutegemea. Nimesema kutegemea ni kuweka tumaini au tegemeo kwa mtu au kitu au jambo katika kufikia au kufanikisha jambo fulani au kufika mahali fulani. Yaani ni kuweka tegemeo kwenye kitu au tumaini kwenye kitu au mtu au jambo au kitu. Ndio kama mwanzo nimesema, inawezekana wewe tegemeo lako, tumaini lako umeliweka kwa mtu. Una kiongozi wako mkubwa, huyo ndiye unayemtegemea, kwamba kuishi kwako ni kwa sababu unaye kiongozi mkubwa ambaye ukienda kumweleza shida yako anaweza kukusaidia. Inawezekana ukawa tegemeo lako ni kundi la marafiki zako wazuri ambao ukipata tatizo unaenda kuelezea tatizo lako. Ngoja nikwambie, marafiki wanafikaga wakati wanasambaratika, unabaki peke yako. Bosi anaweza kafika wakati akaachishwa kazi, ukabaki mwenyewe. Rafiki anaweza kukukimbia, kitu ulicho nacho kinaweza kuondoka, ila Mungu wetu yeye ni wa milele. Haleluya! Nini umekitegemea? Walikuwa wanaigiza wanasema kwenye machuma. Mimi sijui, inawezekana wewe ni wale waliosema nimeahidi tu, najazia kwenye igizo, najazia. Inawezekana wewe ndio yule ulikuwa unasema mimi naahidi tu, unafikiri nitatoa? Wewe unafikiri kwa kazi yangu hii mimi nitatoa shilingi ngapi? Ile ndio ahadi nitatoa kweli? Kwa nini? Kwa sababu umeangalia kile unachokifanya, haujaangalia yule uliye naye ndani kwamba ni Mungu wa mambo makubwa ambayo kazi yako haiwezi kufanya, ni Mungu wa mambo makubwa ambayo kiongozi wako hawezi kufanya, ni Mungu wa mambo makubwa ambayo akili zako zinapochoka yeye anasimama kufanya. Haleluya, haleluya. Nini tegemeo lako? Inawezekana tumeenda taratibu sana, Nini narudi rudi kwenye ujenzi? Inawezekana tumetembea taratibu sana kwenye ujenzi kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ameweka tegemeo kwenye vitu. Kwa hiyo alikuwa anaangalia kwamba yupo yule pale, yule ndio atatoa kubwa, kwa sababu mi kazi yangu ndogo, siwezi kutoa lile chuma kubwa. Tukafeli kwenye utumishi. Kwa nini? Kwa sababu tuliweka tegemeo kwenye viwango vya maisha yetu, tukasahau kwamba tunaye Mungu mkubwa anayefanya zaidi ya viwango vya maisha yetu. Je, ni wewe unayefelisha au ni mimi? Ni wewe. Kuna mambo makubwa yanatakiwa yatokee kwenye kanisa letu. Alifundisha Madam Mara akasema, yani tungekuwa tumefunguka siku nyingi tusingekuwa kwenye viwango hivi. Na mimi niseme tusingekuwa kwenye viwango hivi sasa vya ujenzi. Au kuna mambo ambayo tumeendelea kusema kila siku, tusingekuwa tunaendelea kusema. Kwa nini? Kwa sababu wote tumetambua kwamba hatufanyi kwa sababu tunavyo vingi, hatufanyi kwa sababu tuna biashara zetu nzuri, hatufanyi kwa sababu tumebarikiwa level fulani za maisha, ila tunafanya kwa sababu msaada wetu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya! Hiyo ni siri ya kufanya mambo makubwa. Hata kwenye maisha yako ukiangalia kwamba mimi nitajenga kweli, yani kwenye biashara yangu ya kuuza karanga nitajenga kweli. Ukiangalia hivyo huwezi kujenga. Watu waliojenga ni watu ambao hawakutazama kazi za mikono yao, hawakutazama vitu vyao walivyo navyo, walimtazama aliyepo ndani yao kwamba anaweza kufanya mambo ambayo biashara haijawasaidia kufanya. Je, ni wewe? Inawezekana kuna mambo yako hujafanikiwa kwa sababu ulijiangalia kwamba mimi nalimaga vibarua. Ngoja nikwambie, kwenye kibarua hicho cha kulima yupo Mungu wa mbinguni. Yeye ni msaada wa karibu. Kupitia kibarua chako hicho unafanya mambo makubwa. Msaada wetu u katika Bwana. Mstari wetu tunaosimamia umesema kwa msaada wa Mungu. Kumbe sio kwa msaada wa kazi zetu, sio kwa msaada wa vibarua vyetu, kwa sababu tunaweza tukakosa hata hivyo vibarua, ila tukimtazamia Bwana tunaweza kufanya mambo makubwa ambayo hata wenye kazi zao hawajawahi kufanikiwa kuyafanya. Haleluya! Ngoja nikupe siri, yaani mimi na wewe, maadamu tu umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tambua kwamba unao msaada wa karibu, upo karibu sana. Haleluya, haleluya. Geuza mtazamo wako leo, nikupe siri. Geuza mtazamo wako leo. Mi wakati naanza kujenga jenga sasa nyumba yangu sasa, nilishauriwa, nikaona hivi kweli, hivi nitaweza kweli? Mbona kama hapa nikiangalia kweli inaweza kanichukua muda. Hiyo ni akili yangu. Lakini nilivyogeuka upande wa pili kwamba Mungu huyu anaweza kuniwezesha, ngoja nimtazame Mungu. Yaani ilienda, nilijenga haraka mpaka mwenyewe baadaye nakuja kujishtukia ni mimi. Kwa nini? Kwa sababu nilibadilisha ufahamu wangu, nikakumbuka. Yaani Mungu alinisaidia akanikumbusha kwamba unaye Baba. Nikukumbushe na wewe kwenye mambo yako unaye Baba. Kwenye mambo yako uliyofeli unayo Baba. Kwenye kitu chako unachokitazamia unaye Baba. Kwenye jambo lako ambalo huoni mlango unaye Baba. Yeye ni msaada wako wa karibu, atakufanikisha maadamu tu utambue. Unajua usipotambua, ulishawahi kupewa boksi la pipi au bablish, ukalipokea lile bablish, lile box. Baada ya kulipokea, yani ukaanza zawadi hiyo mtu kakuleta, ukaanza kuangalia boksi, usianze kuwaza kwani ndani kutakuwa kuna nini. Kwa hiyo ukaishia kujua kwamba hili wanawekeaga bablish haliwezi kuwa na kitu chochote, kumbe ndani kuna kitu cha thamani. Ila kwa kuwa wewe uliangalia boksi, utapishana na kitu cha thamani. Kwa nini? Kwa sababu uliangalia boksi la bablish. Na maanisha nini? Uliwahi kuwa na kitu afu sijue kama unacho kitu.
Hapa sasa nilienda kuomba. Maskini, na ushaomba tayari. Ndivyo ilivyo kwako wewe na mimi ambao tunaye Mungu lakini hatutambui kwamba tunao msaada. Ndivyo ambavyo ipo kwetu sisi ambao tunaye Mungu lakini tunaendelea kuhangaika na kazi zetu, tunaendelea kuhangaika tukisahau kwamba tunaye Mungu aliye msaada wetu kwenye mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kukumbushe tu kwamba tunaye Mungu, yeye anaweza kutusaidia kufanya mambo makubwa. Kumbe tulikuwa kwenye maana. Twende maana ya kutegemea. Nimesema kichwa ni kutegemea msaada wa Mungu. Twende sasa tuone kutegemea msaada wa Mungu ni kufanya nini. Nimesema kutegemea msaada wa Mungu ni kuweka tumaini au tegemeo katika usaidizi wa Mungu. Yaani unaweka tegemeo au tumaini katika usaidizi wa Mungu katika kufanikisha jambo fulani au kupata kitu fulani au kufikia mahali fulani au kufikia mahali fulani au kufikia hatua fulani. Nimesema ni kuweka tumaini au kuweka tegemeo katika usaidizi wa Mungu. Na mtu mpaka anafika anaweka tegemeo katika usaidizi wa Mungu, amekuwa na uelewa mkubwa kumuhusu huyo Mungu. Kumbe bila kuwa na ufahamu mkubwa wa kuhusu Mungu, unaweza usiweke tegemeo au tumaini kwake. Kwa nini? Kwa sababu haujapata nafasi ya kutambua nafasi ya Mungu, uweza wa Mungu na ukubwa wa Mungu. Kwa hiyo ni kuweka tumaini katika usaidizi wa Mungu, sio katika usaidizi wa akili zako, sio katika usaidizi wa watu ulionao, sio katika usaidizi wa vitu ulivyo navyo, ila usaidizi wa Mungu. Kuweka tumaini katika usaidizi wa Mungu. Lakini nimesema hivi, maana nyingine ya kumtegemea Mungu, nimesema ni kumfanya Mungu kuwa kila kitu kwenye kila jambo katika mazingira yote. Ni kumfanya Mungu kuwa kila kitu kwenye kila jambo na katika mazingira yote. Vile tunafika hatua ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ina maana tunalazimika kumruhusu awe kila kitu. Ni wajibu wako wewe, ni wajibu wangu mimi kumruhusu Mungu awe kila kitu kwenye kila jambo, kwenye mazingira yote. Nikikutana na gumu, awe kila kitu. Nikikutana na zuri na rahisi, awe kila kitu. Nikikutana na huzuni, yeye awe kila kitu kwangu. Lakini nimesema hivi, ni kumruhusu. Kumbe unaweza usimruhusu, hivyo hawezi kukusaidia kwa sababu hajapewa nafasi. Mtu yoyote yule ili akusaidie, usipokuwa naye karibu ukaeleza uhitaji, anaweza sikusaidie. Kumbe ili Mungu atusaidie, awe msaidizi, awe tegemeo letu, awe tumaini letu, awe kila kitu kwetu, lazima apewe ruhusa, afanywe. Kufanywa ni kukubali Mungu awe kila, yani kumpa nafasi, kumpa nafasi Mungu ya kuwa kila kitu. Lakini jambo jingine, yani unamfanya kuwa mwamuzi, kuwa kiongozi, kuwa njia, kuwa mwalimu, kuwa majibu, kuwa kila kitu. Lakini jambo jingine nimesema ni kumruhusu Mungu kushughulika na kila jambo katika maisha yetu. Kumruhusu Mungu kushughulika na kila kitu katika maisha yetu. Nitaenda haraka haraka kidogo. Ni kumruhusu Mungu kushughulika na kila jambo katika maisha yetu. Na hamu hapo. Lakini maana nyingine nimesema ni kumruhusu Mungu au kutoa nafasi ya Mungu kuhusika kwenye mambo yote, katika mazingira yote na kwenye nyakati zote. Ni kutoa nafasi ni kumruhusu Mungu au kutoa nafasi kwa Mungu katika kuhusika kwenye mambo yote. Unatoa nafasi ya Mungu katika kuhusika kwenye mambo yote, kwenye mazingira yote na kwenye kila nyakati unazopitia. Unamruhusu Mungu, unampa nafasi Mungu ya kuhusika kwenye hilo jambo. Unampa nafasi kwenye biashara, unampa nafasi kwenye kazi, unampa nafasi kwenye maisha yako kwa ujumla, unampa nafasi Kwenye kila jambo unalofanya unampa nafasi. Na nimesema hivi, na ili kutoa nafasi kwa Mungu kuhusika katika kila jambo kwenye mazingira yote na katika nyakati zote, ni lazima uwepo uhusiano mzuri kati ya Mungu na huyo mwamini. Sasa ili umpe nafasi, yani ili umpe nafasi Mungu ya kuhusika kwenye kila jambo, lazima uwe na uhusiano wa karibu na huyo Mungu. Hauwezi kutoa nafasi ya mtu kuwa katika kila jambo, kushughulika na kila jambo pasipokuwa na uhusiano wako, uhusiano naye wa karibu. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Kitu ambacho kinaweza kikatunyima sisi nafasi ya kumpa nafasi ya kuwa kila kitu ni kukosa ule uhusiano wa karibu kati yetu sisi na Mungu. Kumbe wakati mwingine inawezekana tumetazama vitu kwa sababu hatujapata nafasi ya kumpa Mungu nafasi ya kuhusika kwenye kila jambo. Tumevipa vitu nafasi ya kuhusika kwenye kila jambo. Haleluya! Ukiona jirani yako analala, mkumbushe. Mkumbushe kwamba tupo kanisani. Unamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ili Mungu apate nafasi na ili mimi na wewe tutoe nafasi, lazima tuwe na uhusiano wa karibu. Uhusiano wa karibu na Mungu. Maisha yetu yawe karibu na Mungu. Ndivyo ambavyo tunaweza kumpa nafasi Mungu wetu. Ni sawa na mtu ambaye haumfahamu, hauwezi kwenda kujieleza shida zako kwake, hauwezi kwenda kuomba kitu kwake. Kwa nini? Kwa sababu hauna uhusiano naye wa karibu, haumjui sana. Ndivyo ambavyo hivyo kwa Mungu wetu. Ukiwa hauna ukaribu naye sana, unatengeneza ukuta wa kupata tumaini. Na ndio maana unafika wakati unaona vitu, ninaona vitu badala ya kumuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sijapata wakati wa kutoa nafasi ya Mungu au ya kutambua ukaribu wangu na Mungu, ya kuruhusu ukaribu wangu mimi na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna uhusiano wa karibu sana kati ya maisha yako na msaidizi wako. Yaani kuna uhusiano mkubwa sana kati ya maisha yako, tegemeo lako na uhusiano, yani tumaini lako na maisha yako ni vitu vinavyotakiwa kuwa na uhusiano wa karibu sana. Ili utegemee kazi, lazima wewe na kazi muwe pacha, yaani mpo pamoja, ilipo kazi na wewe upo. Kwa nini? Kwa sababu ile ndio itakayokusaidia kuvuka. Na kama tegemeo lako ni mtu, yaani huyo hata akikuchukia utamchekea. Kwa nini? Kwa sababu huyo ndio unayemtegemea. Hata kama akikuchukia bila sababu utalazimika kumchekea. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiyo tumaini lako. Huyo ni mwanadamu. Kwa Mungu wetu ni zaidi, kwamba kwa sababu yeye ni tegemeo letu, lazima tuhakikishe kwamba tunao uhusiano mzuri kati yetu na Mungu. Kukosa uhusiano wetu mzuri na Mungu kunatukosesha nafasi ya kumfanya tegemeo. Kumbe naweza nikatazama vitu kwa sababu sijapata nafasi ya kumruhusu Mungu kuwa karibu sana na mimi. Sijui mnanielewa? Haleluya. Kuto kumruhusu Mungu kuwa karibu na wewe, yaani baada ya kuokoka ukaishia kukiri vile vingine ukamwachia Yesu mwenyewe, kwamba hivi vingine Yesu mwenyewe utaendelea kumalizia, ila wewe umemaliza ukiri, maisha yako yanaendelea kama zamani. Kufanya hivyo kunakosesha nafasi ya Mungu kuwa tegemeo. Tupo pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumkiri Yesu na kuto kukubali kwenda naye ni kuweka ukuta kati yako wewe na huyo Mungu wako. Na ndio maana huwezi, kuna watu ila hapa hawapo. Kuna watu wameokoka, lakini akiingia kanisani hataki aguswe na Anaenda. Yaani hata uhusiano tu na wenzake hataki. Sasa sijui na Mungu itakuwa. Asikusema hivyo simaanishi kwamba wanaowahi kutoka au wana nini. Nimesema tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana yangu kubwa ni kwamba ili umfanye Mungu kuwa tegemeo, lazima uwe na uhusiano wa karibu sana, wa karibu sana na huyo Mungu. Na huyo Mungu. Lakini pia ili Mungu ahusike kwenye kila jambo, nimesema lazima ahusishwe au ashirikishwe. Lazima ahusishwe au ashirikishwe. Sasa tuone kwa nini tutegemee msaada wa Mungu. Kwa nini tutegemee msaada wa Mungu? Jambo la kwanza, yeye Mungu anaweza yote. Mungu yeye anaweza yote. Unaweza kuandika tu Mungu anaweza yote. Kwa hiyo kwa nini tumtegemee, tutegemee usaidizi wa Mungu? Jambo la kwanza, yeye anaweza yote. Kuna mambo watu wa karibu yetu hawawezi. Kuna mambo akili zetu haziwezi. Kuna mambo kazi zetu haziwezi. Kuna mambo marafiki zetu hawawezi. Kuna mambo familia zetu haziwezi. Ila Mungu peke yake ndiye anayeweza kuyafanya hayo. Sasa kwa sababu yeye anaweza yote, basi tunalazimika kumtegemea yeye. Kwa nini? Kwa sababu kwake hakuna linaloshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaweka utegemezi wetu kwa Mungu, kwa sababu yale ambayo akili zetu zimeshindwa, yeye anaweza. Yale ambayo akili zetu zimefika mwisho, na yale ambayo familia zetu zimeshindwa, yale ambayo wasaidizi wetu wa karibu wameshindwa, yeye peke yake ndiye anayeyaweza. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunalazimika kuweka usaidizi wetu kwa Mungu. Namba mmoja afungue Mwanzo 18:14, mwingine Mathayo 19:26. Wenye Biblia naomba nisaidieni kufungua Mwanzo 18:14, mwingine nisaidie 19 Mathayo mstari wa 26, mwingine Yeremia 32 mstari wa 27, mwingine Luka 1:37 na mwingine wa Efeso 3:20. Mungu anaweza yote. Kwa nini tuweke tumaini kwa Mungu, tegemeo letu kwa Mungu? Kwa nini tuweke usaidizi wetu kwa Mungu? Kwa sababu yeye Mungu anaweza yote. Atakaye kuwa amepata andiko mojawapo kati ya hayo, Mwanzo 18:14, Mathayo 19:26, Yeremia 32:27, Luka 1:37, Waefeso 3:20. Atakaye kuwa amepata moja kati ya hayo anisaidie kusoma.
Mwanzo 18:14 inasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu. Narudia tena.
Amen.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Amen. Huyo akiwa ni Mungu wakati ule Sara alipoahidiwa mtoto, anasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Mungu anauliza kuna neno gani gumu? Nimesema yeye anaweza yote. Mathayo 19:26. Naomba tutanisaidia kusoma haraka haraka.
9:26 anasema, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Barikiwe sana. Akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Ndio mwanzo niliyesema kwa nini tumtegemee, nimesema yeye anaweza yote. Maandiko hayo yanathibitisha kwamba kwako wewe lile ulilolishindwa, kuna mwanaume mmoja yeye analiweza. Lile ambalo umefikia mwisho, kuna mmoja tu yeye anaweza, na ni Mungu wetu peke yake. Ni Mungu wetu peke yake. Lakini Yeremia hiyo 32:27 napo utasoma kwa wakati wako, naomba niendelee. Lakini jambo jingine, kwa nini tutegemee msaada wa Mungu? Mungu yupo kila mahali na anapatikana. Mungu yupo kila mahali, yupo kila mahali.
Mungu yupo kila mahali, yaani anapatikana, yupo kila mahali, kila mahali yupo. Kuna watu, kuna vitu ambavyo haviwezi kuwepo kila mahali. Kuna watu ambao ukiweka usaidizi kwao wanaweza wasipatikane kila mahali, lakini tunalazimika kumtegemea Mungu kwa sababu Msangani yupo na anapatikana, na kule wapi yupo, na kwa wakati huu tunaomba huku, na kuna watu wengine kule Njombe wanaomba, nako kule anafanya. Yeye anapatikana kila mahali. Kazi yako inawezekana ikawa ina limit ya mahali fulani, kwamba kuna mahali kazi hiyo haiwezi kukuruhusu uende, lakini Mungu wetu yeye anapatikana kila mahali na anapatikana kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunalazimika kuweka tegemeo letu kwa Mungu, kwa sababu inawezekana nikawa na rafiki yangu nikaishia naye Msangani, nikitoka hapa urafiki ukaisha. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni rafiki wa Msangani, kwa hiyo usaidizi wake umeishia Msangani. Lakini Mungu yeye ni wa kila mahali, kila mahali yupo. Utakapokwenda wapi yupo. Hiyo itusaidie sisi kuweka tegemeo kwake, kwa sababu kwenye maeneo yote yupo. Tutakapokuwepo yeye yupo. Yeye yupo. Yeye yupo. Wazazi wako wanaweza wakawa hapa hawapo, lakini unaye Mungu. Jamani, si ndio? Yaani ungesema hivi, mimi nimeshindwa kuishi Msangani kwa sababu mama yangu yupo nyumbani, nani sasa atanisaidia? Lakini tukiweka tegemeo letu kwa Mungu, tunao msaada. Tutasoma Isaya 55:6, Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 8. Tutasoma hapo kwa wakati wako. Kwenye Isaya amesema mwiteni yeye maana anapatikana. Lakini hiyo Zaburi pia utasoma kwa wakati wako. Lakini tuone kwa nini tena tutegemee msaada wa Mungu. Nimesema Mungu yupo karibu nasi sana. Yupo karibu nasi sana. Yaani yupo karibu sana na maisha yetu. Yupo karibu sana. Yupo karibu sana. Yupo karibu sana. Kwa nini tuweke tegemeo letu? Kwa nini tutegemee msaada wa Mungu? Yupo karibu sana kuliko rafiki. Rafiki yupo karibu lakini ana ukomo. Biblia imemsema Mungu wetu yupo karibu sana zaidi ya mavazi. Kwa hiyo yeye yupo karibu kwenye uhitaji, yupo karibu kwenye unapokuwa na kila kitu, yupo karibu. Unapokosa kila kitu, yupo karibu. Unapokuwa na tatizo, yupo karibu. Unapokuwa na amani, yupo karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweka tegemeo kwa sababu yeye yupo karibu na sisi. Yaani upo naye, mimi hapa nilipo yupo. Yupo pamoja na mimi. Nitakapokuwepo na yeye yupo hapo. Kwa sababu hiyo basi tunalazimika kuweka tegemeo letu kwake, kwa sababu yupo kwenye maeneo yote. Yupo karibu, yupo karibu. Isaya 55:6b utasoma, lakini Zaburi 145 mstari wa 18. Mstari wa 18. Naomba tutasoma, utanisaidia kusoma basi ukitulia. Lakini kwa nini tena tuweke tegemeo letu kwa Mungu? Nimesema msaada wa Mungu hauna kipimo. Kwa nini tuweke tegemeo letu? Kwa nini tutegemee msaada wa Mungu? Kwa sababu msaada wa Mungu hauna kikomo. Msaada wa Mungu hauna kikomo. Msaada wa watu unafika wakati unakoma. Msaada wa vitu, vitu vinafika wakati vinaisha. Msaada wa jambo, kuna wakati hilo jambo linafika linakoma, lakini msaada wa Mungu, msaada wa Mungu hauna kikomo, hauna kipimo. Yaani Mungu hapimi kwamba huyu nilimsaidia siku kadhaa. Mungu yeye hana kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tutegemee msaada wa Mungu kwa sababu msaada wake hauna kipimo na hauna ukomo. Kwa sababu yeye anadumu milele, msaada wake pia unadumu milele. Kwa hiyo msaada wa Mungu hauna kipimo wala hauna ukomo, hauna ukomo wa kufanya kwamba mpaka nikifika mahali fulani huyu mtu Salome Usaidizi wake hauna kikomo, unadumu siku zote kama yeye anavyodumu siku zote. Hauna kikomo. Lakini jambo jingine, kwa nini tutegemee msaada wa Mungu? Yeye anajua yote. Yeye anajua yote. Kwa nini tutegemee usaidizi wa Mungu? Kwa nini tutegemee msaada wa Mungu? Yeye anajua yote, kwamba anajua kabisa kwamba kazi yako wewe hiyo haiwezi kukufikishia lengo lako. Anaweza kabisa, anajua kabisa kwamba biashara yako haiwezi kukufanikisha kwenye lengo uliloliweka. Anajua kabisa mtu uliye naye wa karibu ambaye unamwamini sana hawezi kukusaidia ukafanikiwa. Anajua. Bwana Yesu asifiwe. Anajua yote na anajua kwamba wakati huu unatamani nini kitokee. Anajua. Anajua kwenye maisha yetu nini tunakitamani, nini mimi nakitamani. Mungu yeye anajua. Anajua yote. Kwa sababu anajua yote, basi lazima tuhakikishe kwamba tunaweka tegemeo letu kwake. Na anajua kwa sababu ametuumba kwa mfano wake. Yaani vile ulivyo wewe hivyo hivyo ulivyo, umefanywa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo yani kwenye uhitaji anajua kwamba hapa unahitaji nini. Kwa nini? Kwa sababu amenifanya mimi kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbwa kwa mfano wake. Lakini tuone tabia ya msaada wa Mungu. Tabia za msaada wa Mungu. Tabia za msaada wa Mungu. Tabia ya kwanza ya msaada wa Mungu, msaada wa Mungu una tabia ya kuvuka malengo. Msaada wa Mungu una tabia ya kuvuka makusudio. Msaada wa Mungu una tabia ya kuvuka matarajio. Msaada wa Mungu una tabia ya kuvuka matumaini. Msaada wa Mungu una tabia ya kuvuka malengo yetu. Msaada wa Mungu unavuka vile viwango tulivyojiwekea, kwamba mimi nilitamani nibarikiwe hadi hapa, madamu katikati ya hicho nilichokuwa nakifanya ili nibarikiwe, nimeelekeza tumaini langu kwa Mungu. Mungu anafanyaga zaidi ya vile tulivyotamani kupata, zaidi ya vile tulivyotamani kufikia, zaidi ya vile tulivyotamani kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya zaidi. Yani tabia ya msaada wa Mungu unavuka matarajio na malengo. Ulitaka kujenga nyumba moja, kwa sababu uliweka tumaini kwa Mungu, unakuta hauishii moja, unajenga zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu haukuangalia kazi yako, uliangalia Bwana kwamba hawezi kukuacha hapo na ndiye atakayekufanikisha kwenye maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo geuza ufahamu wako, utazame kwa Mungu, umtumainie Mungu, kwa sababu ana tabia ya kufanya, msaada wake una tabia ya kuvuka malengo. Mwanzo nilisema hivi, inawezekana bado bado haujafikia, kuna jambo lako bado haujalipata. Kwa nini? Kwa sababu umetazama nini kinakusaidia unafanya, nini kitakusaidia ufikie. Kwa hiyo unatazamia kama ni kulima, unatazamia kulima kwako. Kwenye kulima kule hauoni kwamba Mungu anaweza kugeuza mambo, lakini nikutie moyo kwamba tunaye Mungu ambaye anaweza kuvuka, kutusaidia tukavuka matarajio yetu. Lakini sharti ni moja, kwamba tugeuze mtazamo wetu, usitazame vitu tulivyo navyo, umtazame Mungu aliye juu. Haleluya. Bwana atusaidie. Kwa hiyo msaada wa Mungu una tabia hiyo. Inawezekana kuna vitu tumefanya vimeishia hapa. Kwa nini? Kwa sababu hatukuruhusu msaada wa Mungu, hatukuruhusu nafasi ya Mungu ifanye kazi kwenye vitu vyetu. Ndio maana kama uliomba peni moja, basi unaishia kupata peni moja, kwa sababu umefanya, yani umeipata kulingana na akili yako. Lakini kumbe tungegeuza akili yangu nikaichanganya na msaada wa Bwana, nisingeishia kupata peni moja, ningepata zaidi ya hiyo peni, kwa sababu Matarajio, unavuka matarajio. Ni nini ambacho umekitarajia? Naomba nikutie moyo kwamba yupo Mungu anayeweza kufanya hilo likafanikiwa kwa ukubwa sana pale utakapotoa nafasi ya yeye kuwa msaada wako, ndivyo ambavyo unaweza kufanikisha kwa viwango vikubwa sana, kwa viwango vikubwa sana. Kumbe kufeli tunataka wenyewe. Yaani wakati nasoma, yani najifunza hili neno mwenyewe nikawa nasema, yaani ujue kushindwa tumetaka wenyewe. Yaani kushindwa, kufeli tumetaka wenyewe. Tumetakaje? Inawezekana viwango ambavyo tumemruhusu Mungu atusaidie ndivyo ambavyo vimeamua tupate. Kama ni mali, viwango ambavyo tumemwachia Mungu atufanikishe, yani tumempa utegemezi, utegemezi tumempa una mipaka kwamba Mungu nisaidie tu kwenye kazi, hivi vingine Mungu akili yangu inaweza kufanya. Yaani unaona Mungu anaweza kafanya ka sehemu fulani, alafu sehemu nyingine unaweza kumalizia. Kumbe hata kwenye hivyo vitu ambavyo akili yako inaweza kung'amua ikafanya kwa ukubwa, Mungu akipewa nafasi ya kuhusika kwenye hivyo, unaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo akili yako ingefanya. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Msaada wa Mungu una kawaida ya kuvuka, una tabia ya kuvuka malengo. Lakini nimesema msaada wa Mungu una tabia ya kutoa au kuleta utukufu wa Mungu. Msaada wa Mungu una tabia ya kuleta utukufu wa Mungu. Msaada wa Mungu una tabia ya kurudisha au kuleta utukufu wa Mungu. Yaani msaada wa Mungu una kawaida ya kusababisha utukufu wa Mungu. Una kawaida, una tabia ya kusababisha jina la Mungu mwenyewe likatukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu hapa juu tumesema msaada wa Mungu unavuka viwango, unavuka matarajio. Kwa sababu unavuka matarajio, unasababisha Mungu huyo aliyefanya kutukuzwa, kutukuzwa. Lakini nimesema msaada wa Mungu una tabia ya kunyamazisha au kuzimisha misaada mingine. Msaada wa Mungu una tabia ya kuzimisha au kunyamazisha misaada mingine. Kwa nini? Kwa sababu msaada wake una nguvu zaidi. Tumesema unafanya zaidi ya matarajio. Ukifanya zaidi ya matarajio, misaada mingine inakosa nafasi, akili pale zinanyamaza kimya, ila ni Mungu sasa anayesimama kufanya. Kwa hiyo msaada wa Mungu una tabia ya kuzimisha na kunyamazisha misaada mingine. Lakini nimesema tabia ya msaada mwingine, tabia ya msaada wa Mungu, msaada wa Mungu hauna mazingira maalum, watu maalum, wala wakati maalum. Kwa hiyo tabia ya msaada wa Mungu wenyewe hauangalii kwamba huyu ana mali basi ndio Mungu, msaada wa Mungu unatokea pale. Msaada wa Mungu haupo kwenye mazingira fulani wala watu fulani wala jamii fulani wala wakati fulani. Msaada wa Mungu tumesema huku mwanzo ni wa kila wakati na kila saa. Msaada wa Mungu ni wa kila wakati na kila saa. Lakini malizie jambo moja. Nimesema hivi vizuizi vya msaada wa Mungu. Vizuizi vya msaada wa Mungu. Jambo la kwanza nimesema kujitegemea, kujitumainia au kujihesabia haki. Vizuizi vya msaada wa Mungu: kujitegemea, kujitumainia au kujihesabia haki. Hicho ni mojawapo ya kizuizi cha msaada wa Mungu kutokea. Yakobo 4:6, Petro wa kwanza 5:5, Mathayo 23:12. Kujitegemea, kujitumainia au kujihesabia haki. Ukijiweka kwenye nafasi ya kwamba akili yako inaweza, umenyima nafasi ya Mungu kufanya. Ukijiweka kwenye nafasi ambayo kwamba mwili wako, muonekano wako, vitu vyako ulivyo navyo vinaweza kukufanikisha kwenye mambo fulani, umenyima nafasi ya Mungu kuhusika kwenye hapo. Kwa hiyo kumbe moja ya kizuizi ni kujitegemea. Mtu anayejitutumua kufanya mwenyewe, mtu huyo ina maana hahitaji msaada.
Kitutokea kwa sababu tulijitutumua kwa nguvu zetu. Kama ni mchango unaahidi, unaahidi kwa akili zako, unaahidi huku ukitegemea kitu fulani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kufanikisha. Kwa nini? Kwa sababu umejitumainia, umekatumainia ka kitu, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo moja ya kizuizi ni kujitegemea, kujitumainia au kujihesabia haki. Lakini jambo jingine nimesema dhambi. Mwanzo kule nilisema hivi, kukosa uhusiano na Mungu kuna kunyima wewe nafasi ya kumfanya Mungu kuwa tegemeo. Kwa hiyo kumbe dhambi, na ndipo hapa ambapo tunasema ni kukosekana kwa uhusiano mzuri wa mtu binafsi na Mungu wake. Kukosekana kwa uhusiano mzuri wa mtu na Mungu kuna nyima nafasi ya kumruhusu Mungu kuwa tegemeo. Kwa hiyo dhambi inakosesha nafasi ya Mungu kuwa tegemeo. Dhambi inakosesha nafasi ya Mungu kuwa msaada. Huwezi kumruhusu mtu ambaye hauna ukaribu naye ahusike kwenye mambo yako. Dhambi inatengeneza ukuta kati yangu mimi mwenye shida, mwenye uhitaji na mtu anayeweza kunisaidia ambaye ni Mungu sasa. Kwa hiyo dhambi inatukosesha uhuru wa kuingia kwa Mungu kuhitaji msaada. Dhambi. Kwa hiyo unaweza ukawa hujampa Mungu nafasi ya kuhusika kuwa msaidizi. Kwa nini? Kwa sababu ya maisha yako. Isaya 59:1-12 utaona pale amesema uovu wenu umewafarakanisha na Mungu. Uovu unafarakanisha maisha yetu na Mungu, na ndio maana hatuwezi kupata nafasi ya kwenda mbele za Mungu kumruhusu kuwa tumaini. Jambo la mwisho nimesema kutokuamini, kuwa na wasiwasi au kukosa imani. Kutokuamini, kuwa na wasiwasi kuhusu huyo Mungu au kutokuamini. Yaani na wasiwasi na huyu Mungu kwamba hivi Mungu kweli nimeahidi machuma 5, Mungu kweli utanisaidia? Mungu kweli, ile kweli, ile wasiwasi ndiyo ambayo inakunyima wewe nafasi ya kumpa nafasi Mungu ya kumfanya tegemeo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa leo naomba tutaishia hapo. Tumejifunza kwa habari ya kutegemea msaada wa Mungu. Tumejifunza kwa habari ya kutegemea msaada wa Mungu. Nikasema kutegemea msaada wa Mungu ni kutoa nafasi ya Mungu kushughulika kwenye kila jambo unalolifanya. Bwana aniwezeshe, Bwana nisaidie mimi na wewe kutoa nafasi ya Mungu kuhusika kwenye kila kitu tunachokifanya, ili tuone matokeo zaidi ya matarajio yetu, ili tuone matokeo zaidi ya mategemeo yetu, ili tuone matokeo zaidi ya malengo yetu tuliyojiwekea. Nikuombe usimame mahali ulipo. Kuna mtu alikuwa amelala, nisaidie basi kumuinua. Twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu, vile umelielewa somo, mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Inawezekana umefika wakati umeshindwa, kuna kitu umeona kabisa hapa haiwezekani, kwa sababu uliangalia hapa, haukuangalia yule uliye naye ndani, ukaishia kuangalia hapa, yani karibu yako, praise karibuni. Uliangalia hapo, uliangalia ni nini ulichonacho mkononi. Kweli ulichonacho kina nafasi, lakini hicho ulichonacho hakina nafasi kubwa kumzidi Mungu. Hicho ulichonacho hakina nafasi kubwa ya kukufanikisha kuliko Mungu. Mimi sijui wewe ulitegemea nini, na sijui kuna vitu gani ambavyo umefika mwisho, umefika mwisho. Kuna vitu naona kabisa umefika mwisho. Ngoja nikwambie kabisa, kuna msaada wa Mungu. Bado haujafika mwisho kwa sababu yupo Mungu aliye msaada wa karibu. Daudi anasema msaada wake unatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Alielewa kwamba vitu alivyonavyo haviwezi kumfanikisha, haviwezi kumsaidia. Nimesema sharti moja itakayotusaidia kuvuka viwango, kuvuka matarajio ni kubadilisha mitazamo yetu ikaona msaada, ukubwa wa Mungu, ukubwa wa Mungu na sio ukubwa wa vitu Tunavyovitazama. Ukubwa wa Mungu na sio ukubwa wa vile vitu vilivyotuzunguka. Ukubwa wa Mungu na sio ukubwa wa watu walio karibu na sisi. Hivyo vina nafasi kubwa, lakini havina nafasi kubwa kumzidi Mungu. Nikuombe kadri ulivyoelewa, mwambie Mungu akusaidie.